Ngoma inaanza, pana huyu binti na huyu bwana mdogo. Hao wawili wamekutana chuoni. Bwana mdogo anaitwa Timi, binti anaitwa Amanda. Basi Amanda pamoja na Timi baada ya kukutana hapa chuoni wanakuja kujikuta wanazama penzini, halafu penzi linakuwa tamu kama nini. Sasa kumbe bwana mdogo Timi pamoja na binti Amanda hawa wawili wana mahusiano kama ndugu, ila wenyewe wamekutana chuo kwa sababu hawajuani kabisa. Basi wamekutana chuo halafu wanapendana kinoma, unaambiwa. Amanda anampenda kinoma bwana mdogo Timi na Timi anampenda kinoma Amanda. Sasa ile wanakuja kugundua kumbe wawili ni mtu na shemeji yake, unaambiwa. Kakake na Amanda kumbe kamuoa dadake na Timi. Kinachokuja kutokea itakushangaza kinoma, na hapo ndio panakuwa patamu kinoma. Cha kwanza, kama hujasubscribe, embu subscribe channel, halafu karibu kuutazama mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu.
Ngoma inaanza ni haya mazingira ya chuo. Pana huyu binti pamoja na huyu bwana mdogo. Basi hao wawili ni marafiki wa karibu kinoma mpaka wameshakuwa wapenzi. Basi leo walikuwa wamepanga kuleteana surprise. Huyu bwana mdogo jina lake anaitwa Timi, dada anaitwa Amanda. Basi wawili wanapendana, wanafurahia kinoma, yani penzi fulani hivi haba kama lote halina vipengele kabisa. Sasa hii leo walipanga kuleteana surprise. Bibi Amanda kamletea surprise bwana mdogo Timi. Basi bwana mdogo akawa anapokea zawadi tu, naambiwa. Sasa na bwana mdogo Timi pia akawa anamgea zawadi bibi Amanda. Amanda yeye kamgea zawadi za kawaida tu bwana mdogo Timi, na bwana mdogo Timi kumbe kampa zawadi Amanda za kikubwa, unaambiwa. Dada Amanda anafungua zawadi ambayo kapewa na Timi, anashangaa kapewa maua pamoja na kadi. Yaani zawadi kama hii wanapeana watu ambao wanapendana na wapo kwenye mahusiano. Sasa binti Amanda ila kana shangaa tu, Timi umeniletea zawadi gani? Timi umeniletea kadi eti kama unanichumbia. Timi kwa nini umefanya hivi? Dada Amanda akawa anakasirika kinoma. Amanda akawa na mind kinyama, unaambiwa. Yaani ile ana hasira kama zote. Maanake anashangaa kinoma, bwana mdogo Timi yeye ni kama rafiki yake. Sasa kwa nini kamletea hii zawadi eti kama wanachumbiana wanapendana? Kamletea kadi pamoja na maua wakati wawili walikuwa ni marafiki tu. Da, na ndio maana Amanda amekasirika kwelikweli akawa anaondoka. Sasa tunarejeshwa nyuma ya filamu ili tuone Amanda pamoja na Timi wamefikaje fikaje hapa. Sasa ilikuwa ni mwanzo kabisa, ni kwenye moja kati ya mitaa. Pana huyu binti Amanda akiwa anapita hapa mtaani, pana huyu mshikaji anamlazimisha kwelikweli kununua vitu, unaambiwa. Lakini binti Amanda akawa anagoma, manake hataki kabisa. Basi unaambiwa mshikaji winga anamlazimisha kinoma. Huyu mshikaji winga anamwambia Amanda, Amanda nakwambia kitu utanunua tu, utake ustake. Lakini bibi Amanda akawa anagoma kwelikweli. Kwa bahati nzuri basi pana huyu mshikaji akawa anakuja. Huyu mshikaji ni kakake na Amanda. Basi akawa anakuja anamzingua kwelikweli huyu mshikaji, na anakuja kumtoa mdogo wake Amanda. Amanda aondoke kabisa isemu. Amanda akawa anasema hapana kaka, mimi nataka nimalizane na huyu mshikaji, ananilazimishaje kununua vitu wakati mimi sitaki. Lakini kakake na Amanda akawa anamtoa kabisa Amanda, anakuja kumrejesha nyumbani. Sasa huyu kaka jina lake anaitwa Beni. Baada ya kufika hapa nyumbani akawa anamkanya kwelikweli Amanda. Mdogo mtu amekuwa ni mtata kinoma, anagombana mpaka na mawinga wauni mtaani, watakuja wampige, watakuja wamgonge viganja, watampasua. Binti awe makini kwelikweli. Lakini binti Amanda akawa anajibu kwamba kwenye haki yake hataki unyonge kabisa, eti mtu anamuonea afu awe mpore tu, labda si Amanda. Na kaka Beni akawa anamwelekeza mdogo wake awe makini kwelikweli. Basi ile baadaye wakawa wanapiga mastori, wanapendana kwelikweli, dada pamoja na mdogo mtu. Kaka Beni anamsifia tu mdogo mtu kwamba akasuka vizuri, kapendeza kwelikweli. Sasa huku upande wa pili ni mazingira ya chuoni, pana huyu bwana mdogo anaitwa Timi. Timi yuko na marafiki zake na huku anaendelea kupiga nao story tu, unaambiwa. Mara ghafla basi kule upande wa mbele akawa anamuona moja kati ya bibie Timi, yeye anamkubaliki kwelikweli huyu bibie hapa chuo, unaambiwa. Basi bwana mdogo Timi akawa anamkimbilia huyu bibie, kumbe huyu bibie ndio bibie Amanda. Baada ya kutoka pale nyumbani kwa kaka Beni tayari ameshakuja chuo. Sasa anashangaa ile anavuta tu mkono, ile Amanda kana katatu, wewe unanivuta tu, kwani wewe nani babu? Ile kutizama kumbe ni bwana mdogo Timi. Na bwana mdogo Timi akana mwambia Amanda, kati yangu mimi na wewe si kama tupo kwenye mahusiano, mbona ni kama unanikataa sasa hivi? Lakini Amanda kana anasema hapana kabisa, sisi wawili ni wanafunzi tu, lakini tuna ukaribu mkubwa kinoma kama marafiki. Basi ile akawa anapiga stori ya wawili na binti Amanda basi akawa anaomba asindikizwe nyumbani na huyu bwana mdogo Timi. Bwana mdogo Timi akawa anaona haina noma, manake wawili wamekuwa na ukaribu kama wote hapa chuo. Basi wakawa wanasindikizana mpaka nyumbani kwa kina Amanda. Mpaka majira ya usiku bwana mdogo Timi amekaa hapa nyumbani kwa kina Amanda, Anapiga mastori kinoma hapa nje akiwa anamwaga bibi Amanda. Mara ghafla kakake na Amanda kana kuja mshikaji Beni, anamtimua kabisa bwana mdogo Timi. Oe bwana mdogo vipi, unakuja tu kuwatembelea dada saa 3 usiku? Bwana mdogo, hebu ondoka mara moja, mwache mdogo wangu Amanda. Bwana mdogo vipi, fanya mambo yako bwana mdogo. Bwana mdogo mwenyewe baada ya kumwona kakake na Amanda ile akaa anaogopa kinoma, anaondoka. Manake kakake na Amanda ni mkali kweli kweli mshikaji Beni. Na mshikaji Beni akaa anamuingiza mdogo wake Amanda ndani, anamuuliza yule bwana mdogo ni nani? Lakini Amanda akaa anasema ni rafiki yangu tu ambaye tunasoma wote chuo, tuna ukaribu mkubwa kweli kweli, ila kati yangu mimi na yeye hamna kitu ambacho kinaendelea. Beni anakuwa mkali kinyama, anakuwa mtata kweli kweli kwa mdogo wake. Kama ni mshikaji tu, mbona amekimbia na ameondoka? Nyinyi wawili inaonekana mpo kwenye mahusiano. Sasa mdogo wangu Amanda, wale wako nije nigundue kwamba wewe na ule bwana mdogo mpo kwenye mahusiano. Hapa ndani patakuwa patoshi, mbona patakuwa padogo. Basi dada Amanda akaa anasema amemuelewa kaka Beni. Na huko ni upande wa pili kwa bwana mdogo Timi. Amechelewa kweli kweli kurejea nyumbani, anakuja kurejea sasa hivi usiku, manake alikuwa anamsindikiza Amanda. Na hapa ndani anapozama pana huyu dada jina lake anaitwa Anita. Dada Anita akaa anampigia kelele kweli kweli bwana mdogo Timi. Timi ametoka wapi mpaka sasa hivi? Eti ndio anakuja kurejea nyumbani. Lakini Timi akaa anasema alikuwa kwa rafiki yake tu, ndio maana amechelewa kurejea. Dada akaa anamwambia mdogo wake Timi, wale wako nigundua kwamba uko kwenye mahusiano, manake umri wako bado ni mdogo. Rafiki yako gani wa kike umerejea umechelewa mpaka sasa hivi? Lakini Timi yeye anajua namna ya kumuingia dada, basi ile akaa anamsifia dada. Dada, yani baada ya kujipodoa umependeza kweli kweli. Dada jinsi ambavyo waga anapenda kusifiwa, waga anapenda sifa unaambiwa. Basi akanajikuta anamsamehe kabisa mdogo wake Richa kwamba akarejea leo usiku. Na huko ni upande wa pili kwa dada Amanda. Amanda amekasirika kweli kweli tangu kakake Beni amemwambia Amanda itakuwa yupo kwenye mahusiano na yule bwana mdogo ambaye alimsindikiza. Basi leo ni muda wa kupata chakula hapa sebreni. Amanda amekaa kinyonge kweli kweli, lakini kaka Beni akaa anampoza tu Amanda asiwaze na wala hata asipagawe, ila anambembeleza kweli kweli mdogo wake Amanda. Lakini Amanda naye kamaindi kweli kweli, kwa sababu kaka kamwambia yule bwana mdogo itakuwa ni mpenzi wake na Amanda, na ndio maana jana usiku alikimbia. Na binti Amanda hiki kitu kinamuumiza kweli kweli, akanajikuta anagoma kabisa atakula chakula, anaondoka zake hapa sebreni, anakuja zake chuo leo. Sasa anafika hapa chuo anamkuta bwana mdogo Timi amekaa na marafiki zake anapiga story tu. Amanda akaona kuja kwa Timi anamwambia, Timi, umenisindikiza jana usiku mpaka pale nyumbani, alafu ulivyomwona kakangu ukawa unakimbia. Timi, kwa nini jana usiku baada ya kumwona kakangu umekimbia? Na kakangu amehisi ya kwamba labda utakuwa ni mchumbangu, leo utanieleza Timi. Dada Amanda amekasirika kweli kweli, unaambiwa. Na ile akaa anaondoka tu, anamwambia Timi utanieleza. Basi marafiki zake na Timi wakanamwambia Timi, Timi kama tulivyosema, huyu dada ni mpenzi wako Timi, huyu dada wewe unaichapa, sema tu umefanya siri, hautaki kutuambia siwa nao. Haya, nenda kamwombe msamaha huko, manake ameshakununia. Basi Timi ile akaa anafunga safari, anamtafuta bibi Amanda, lakini Amanda kitambo kashasepa. Anarejea hapa nyumbani, anampigia simu kwelikweli bibi Amanda hata amuombe msamaha, lakini Amanda hapokei kabisa simu. Bwana mdogo Timi anawaza kinyama, lakini baadaye dada Anita akawa anarejea, anamwambia mdogo wake Timi hamna haja ya kukaa na mawazo hapa ndani. Mdogo wake Timi anawaza nini? Hiki kitu ambacho anawaza kinaweza kumsababishia msongo wa mawazo. Kwa hiyo bwana mdogo atulie tu na relax, kwa sababu vitu vidogo tu visio vinampelekesha bwana mdogo Timi. Kwa hiyo Timi atulie kabisa, asiwaze na wala asipagawe. Dada anamfariji kweli mdogo wake Timi, lakini bwana mdogo Timi akaa anaona hapana. Basi akaa anafunga safari mpaka nyumbani kwa bibi Amanda, ili anamgongea Amanda kwamba Amanda, samani ule usiku nilivyomwona kakako nikana kimbia, nilikimbia kwa sababu nilikuwa na wahi nyumbani. Kwa hiyo Amanda, mimi naomba nisamehe eti. Lakini Amanda akanamwambia sasa hivi ni usiku, embo ondoka, rejea nyumbani kwenu. Da, basi bwana mdogo Timi akawa anaona kuna namna, mbona kama asikilizwi, kinyonge akawa anaondoka, anakuja kuambia marafiki zake nimemwomba msamaha Amanda, lakini Amanda kama kuna namna hana time na mimi. Marafiki zake na Timi hapa chuo wanamcheka tu, Amanda ni demu wako yule, sema tu unatuficha mwanetu, ila fresh tu. Lakini marafiki zake na Timi wakawa wanamshauri Timi kwamba Timi, hakikisha kwamba unafanya aina ya surprise, unaenda kumwomba msamaha Amanda, yani mpaka Amanda akusamehe. Cha kufanya wewe mtengenezee surprise ya kumwomba msamaha. Basi bwana mdogo Timi akawa anasema poa, haina noma. Na huku ni upande wa pili ni sehemu ya kazi, kuna mfanyakazi mpya amekuja, kumbe ndio dada Anita. Dadake na Timi, dada Anita amekuja kufanya kazi Isem. Kumbe Isem atakuwa anashirikiana na huyu mshikaji Beni. Yani dada Anita kama kuna namna atakuwa mwandishi na huyu mshikaji Beni. Basi wawili taratibu wakawa wanaanza kazi na wapo karibu kinoma. Na kwa upande wa pili kwa bwana mdogo Timi leo akawa anakamata bonge moja la mbango, ameandika samani Amanda, naomba nisamehe eti, amemfanyia kama surprise. Basi ile Amanda akanajifanya kama anagoma, lakini bwana mdogo Timi anamuomba msamaha kweli kweli Amanda kwamba Amanda nisamehe eti, mimi siku zile baada ya kumuona kakako sio kwamba nilikuwa namuogopa nikana kimbia, mimi nilikuwa nakimbia kwa sababu niliona ni majira ya usiku, halafu nimechelewa kweli kweli kurejea nyumbani na dadangu ni mtata, kwa hiyo mimi nikana hai tu nyumbani, ndio maana nikana hai kuondoka ile mazingira. Basi kweli Amanda pamoja na Timi wakawa wanasemeana huko wanapiga mistori kama yote. Bwana mdogo Timi Pongeza tu Amanda kwamba Amanda, afu una paja zuri, cheki kimguu chako eti. Yaani Amanda ni kabinti kamoja hivi kazuri kama nini. Mimi ndo nishakuelewa hivyo. Wanataniana tu. Lakini Amanda akana sema kumbuka sini wanafunzi. Haya, na huko upande wa pili ni kwa dada mtu Anita pamoja na mshikaji Beni. Sasa hawa wawili wanazidi kutengeneza ukaribu kama wote hapa kazini. Manake kila siku si wanaonana, wako karibu ile mbaya. Basi wakawa wanaendelea kupiga mastori huko wana vibe tu. Hawa wawili wana vibe mbaya mbovu. Baadaye dada Anita akana kuja kurejea kwa mdogo wake Timi hapa ndani. Sasa anashangaa mdogo wake Timi kama kuna zawadi ambazo unazitafuta kwa ajili ya kwenda kumpa mtu wa kike. Dada anauliza tu, ina maana mdogo wangu sasa hivi una mchumba eh? Mbona mdogo wangu Timi unatafuta hizi zawadi za kike? Yaani unatafuta zawadi ambazo inaonekana kabisa unataka kwenda kumgia mwanamke. Lakini bwana mdogo Timi akana mwambia dada, hapana, mimi naenda kumgia mwanamke ambaye ni rafiki yangu tu. Dada akana mkanya kwamba ole wako, unaweza kujikuta umetengeneza mahusiano na mwanafunzi, utapelekwa gerezani. Mimi nakwambia mdogo wangu. Lakini Timi akana mwambia dada Anita, hapana kabisa dada, huyu binti ni rafiki yangu tu, kwa hiyo nakuaga dadangu pia, maanake hivi karibuni naenda kukutana naye. Na huko upande wa pili kwa binti Amanda, Amanda akana mwaga kaka kwamba kaka, mimi naondoka hapa mjengoni, naenda kwa moja kati ya rafiki yangu. Kaka naye pia anamkanya kwelikweli Amanda. Amanda ni binti mdogo tu, na kwanza isitoshe ni mwaka wake wa kwanza chuo, kwa hiyo lazima awe makini kwelikweli huko ambako anaenda. Mdogo mtu Amanda akana sema poa. Kumbe mdogo mtu Amanda amefunga safari, amekuja kumtembelea Timi hapa nyumbani. Timi baada ya kugundua dadake Anita ameondoka, basi amemkaribisha Amanda hapa nyumbani. Basi bwana mdogo Timi si anajua kabisa dada kaondoka, basi hapa ndani kani full unyama tu, naambiwa anafurahia kwelikweli. Bwana mdogo Timi amekamata hii surprise, anamuonesha bibi Amanda kwamba Amanda, utakubali kuwa girlfriend wangu? Basi Amanda akaa anafurahia kwelikweli, manake Amanda anaulizwa na bwana mdogo kama Amanda atakubali kuwa mpenzi wake na bwana mdogo. Bibi Amanda akawa anakubali. Basi unaambiwa wakawa wanafurahia kinoma. Basi unaambiwa yani wakawa wana vibe kama nini hapa ndani. Na kwa upande wa pili ni kwa kakake na Amanda mshikaji Beni na dada yake na Timi dada Anita. Hawa wawili wanafanya kazi pamoja, halafu wameshatengeneza mazoea, yani mazoea fulani hivi kama yote. Basi unaambiwa wanafurahia kwelikweli hapa kazini, yani hawa wawili wametengeneza kwa ukaribu fulani hivi, wana vibe mpaka wanaweza kuwaonea wivu. Kumbe hawa wawili tayari wameshaanza kupendana, Beni pamoja na Anita. Sasa hawajui kabisa kumbe wanavyopendana wadogo zao pia wametengeneza mahusiano afu wana ukaribu kama wote. Kaka mtu Anita pamoja na Beni wenyewe hawajui kabisa wameshatengeneza bonge moja la mahusiano, unaambiwa. Sasa baadaye dada mtu Anita akana kuja kurejea nyumbani kwa mdogo wake Timi, kachelewa kwelikweli. Timi akana mtania dada, dada Anita, mbona umechelewa hivyo kurejea nyumbani? Umeshapata kampenzi eh? Inaonekana dada umeshapata ka kijana ambako manake umerejea umefurahia kwelikweli, kitabasamu fulani hivi kama chote. Dada itakuwa imetoka kwa mtu wako ambao unampenda kwelikweli. Basi mdogo mtu pamoja na dada wanataniana kwelikweli. Na sasa hivi dada hapa ndani amekuwa busy anazungumza kwelikweli na simu, yani mpaka wanagundua kabisa kwamba dada sasa hivi itakuwa anapenzika, manake dada mara ya kwanza hakuwa hivyo kabisa. Na dada basi akana mwambia bwana mdogo kwamba hivi karibuni tu dada atatoka anaenda kukutana na moja kati ya mtu ambaye dada anampenda kwelikweli, dada anamuelewa mpaka aelewi eti. Na Timi akana mwambia dada, ndio maana dada nashangaa sasa hivi kama una furaha kuliko kawaida hivi. Na kwa upande wa pili ndio kwa mshikaji Beni anamwaga mdogo wake Amanda. Amanda, ona jinsi ambavyo kakako nimependeza, kwa sababu unaenda kukutana na moja kati ya binti ambaye nampenda kinyama, yani namkubali mbaya mbovu, ona jinsi ambavyo nimewaka nimependeza, ndio naenda kukutana naye hivyo. Basi mdogo mtu Amanda akana mpongeza kwelikweli kaka Beni. Huku upande wa pili ni kwa Anita. Anita naye pia anapongezwa kwelikweli na mdogo wake Timi. Anita sasa hivi anajikuta akichati na mshikaji Beni kwa jinsi ambavyo wanapendana, manake penzi ni jipya jipya lina mwezi tu. Basi dada anachati kwenye simu anafurahia anachekelea kwelikweli. Basi baadaye dada akana mwaga mdogo wake Timi kwamba dada anatoka na mdogo wake Timi awe makini kwelikweli hapa ndani. Anamwambia nimeshakuandalia maharage mdogo wangu Timi, lakini Timi akana kasirika kwelikweli. Dada, mimi sipendi kabisa maharagwe, sema ndio hivyo tu unapenda kuniandalia. Kumbe dada yanaondoka haraka haraka tu, manake anajua kabisa anaenda kukutana na mpenzi wake Beni. Na Anita na Beni kwa sasa hivi wanavyopendana hamna kitu utaambia kabisa, haba fulani hivi limepamba moto, wanapendana kinyama. Sasa dada ameondoka, majira ya usiku dada anakuja kurejea hapa nyumbani. Dada Anita anaingia hapa chumbani kwake, anashangaa anamuona bwana mdogo Timi yuko chumbani kwa dada, anakagua kagua vipodozi tu. Kumbe bwana mdogo Timi anakagua vipodozi ambavyo anajua kabisa ataenda kumpelekea dada Amanda. Mara ghafla dada Anita kana mfuma, anamuuliza Timi, unafanyaje hapa kwenye vipodozi vyangu? Timi anajingatangata tu kwamba nilikuwa naangalia tu vipodozi ambavyo dada huwa unatumia, alafu nimependa kwelikweli perfume yako, yani ni nzuri kwelikweli dada, nimeikubali kinoma eti. Lakini dada Anita akana gundua kwamba mdogo wangu hii sio bure, inawezekana una mpenzi wako unataka umtafutie vipodozi vya kumpa labda, na ndio maana ukaona kagua vipodozi vyangu. Kwa makini kwelikweli bwana mdogo Timi, manake umri wako bado kabisa. Basi kweli bwana mdogo Timi akana muelewa dada. Na huku ni upande wa pili kwa binti Amanda. Amanda ameandaa hizi surprise hapa ndani. Sasa kakake na Amanda akana ziona, anamuuliza Amanda, Amanda, mdogo wangu hizi zawadi kwa ajili yangu eh? Lakini Amanda akaa anasema kaka hapana, hizo zawadi sio kwa ajili yako kaka, kuna rafiki yangu ambaye anaenda kumpelekea. Kaka akaa anauliza ni yule kijana eh? Maana yule kijana siku zile alivyoniona akakimbia, na ndio maana itakuwa unaenda kumpelekea hii surprise. Kwa makini kweli mdogo wangu. Lakini mdogo mtu Amanda akaa anasema poa kaka, nishakuelewa. Siku ambayo inafuata Amanda pamoja na Timi wanakuja kukutana hapa chuo, wanakuja kupeana surprise. Maanake wawili sasa hivi wana ukaribu kama wote tangu walipokutana mara ya kwanza wakaombana kuwa ni mtu na girlfriend wake. Basi baada ya kuwa mtu na girlfriend wake sasa hivi wana ukaribu kama wote. Bwana mdogo Timi anakuja kumletea zawadi Amanda na Amanda anakuja kumpa zawadi bwana mdogo Timi, na hapa ndipo filamu ambapo ilianzia. Basi kweli Amanda akanamgia zawadi bwana mdogo Timi na bwana mdogo Timi akanamgia zawadi Amanda, lakini Amanda anafungua zawadi anashangaa kapewa zawadi kama ya mtu mzima, kapewa maua pamoja na kadi. Na zawadi kama hii wanapeana watu ambao wanapendana na wapo kwenye mapenzi kabisa. Sasa binti Amanda kana shangaa tu, Timi, kwa nini umenigia zawadi kama hii? Umenigia zawadi za watu wazima kabisa. Timi, kwa nini umefanya hivi? Timi, umenigia zawadi kama vile mimi mke wako, kwa nini umefanya hivyo Timi? Dada Amanda kama amekasirika kweli kweli. Amanda akanasema hapana ise Timi, mimi naondoka. Lakini bwana mdogo Timi akanasema naweza kueleza. Amanda amekasirika kawa naondoka. Amanda hataki kabisa maelezo kwa bwana mdogo Timi. Timi maskini ya Mungu, kwa jinsi ambavyo alikuwa anampenda Amanda, Timi anakuja kujikuta anakatwa vibe, hayuko sawa kabisa. Basi anakuja kurejea hapa nyumbani kwa dada. Dada anamuuliza mdogo wake Timi, mbona kama kuna namna mdogo wangu leo hauvaibu kabisa? Leo mdogo wangu haufurahi kabisa, shida nini? Basi bwana mdogo akaa hataki kumwambia mdogo wake, lakini dada akaa anagundua mdogo wake hayuko sawa, na ile akaa anamfariji tu, yani anamkumbatia tu mdogo wake. Kumbe mdogo wake huko kasharibu kwa mpenzi wake Amanda. Na huko ni upande wa pili kwa binti Amanda, anakuja kumueleza kaka kwamba nilikuwa na moja kati ya bwana mdogo ambaye ni rafiki yangu, sasa anakuja kuniletea zawadi, eti ananiletea zawadi ya kadi pamoja na maua, kama vile mimi na yeye tupo kwenye mahusiano, ni wapenzi kabisa. Na kaka ila kana mkanya mdogo wake Amanda kwamba nilikwambia kwa makini kwelikweli na wavulana. Wavulana ni wahuni wahuni kwelikweli. Wavulana wa sasa hivi hapa town anatengeneza urafiki na wewe, lengo akukule alafu apite hivi. Ndio maana nilikuwa nakwambia mdogo wangu Amanda, hawa vijana kwa nao makini kwelikweli, ni vijana wa ovyo, ni vijana ambao akili zao wanazijua wenyewe. Kwa hiyo mdogo wangu Amanda, kwa makini kwelikweli, chochote kile ambacho kitatokea njoo nijuze kakako, manake kakako anakupenda kwelikweli. Basi ile kaka akawa anaondoka. Kumbe kaka na yeye sasa hivi ameshatengeneza mahusiano na Anita, yani hao wawili wanapendana kama nini eti. Sasa wakiwa hapa kazini, kati ya Anita pamoja na mshikaji Beni wana vibe kama nini unaambiwa. Yani hapa kazini baada ya kufanya kazi sasa hivi wanajikuta wanapenzika tu, haba fulani hivi la moto, tunajua jipya jipya baba. Baadaye kati ya Anita pamoja na mshikaji Beni wakawa wanakuja kujikuta wanakuja kurejea nyumbani kwa mshikaji Beni. Beni anakuja kumleta Anita hapa nyumbani ambako anaishi. Sasa mdogo wake na Beni, dada Amanda, ndio akawa anamuona Anita kwa mara ya kwanza, anakuja kumkaribisha kwamba aisee, dada karibu sana, wewe ndio mpenzi wake na kakangu, kumbe ndio shemeji, karibu sana. Dada Amanda ana tabia nzuri tu, anamkaribisha vizuri kwelikweli Anita, lakini Amanda hajui kabisa kwamba udada kumbe ni dadake na Timi, na binti yameshatengeneza ukaribu mkubwa kwelikweli na Timi, hajui kabisa kwamba udada ndio dadake na Timi na ndio mpenzi wake na kakake na dada Amanda, yani mshikaji Beni. Basi mshikaji Beni naye pia akaa anafurahia kwelikweli, manake anamwona mdogo wake anafurahia tu na wifi yake hapa sebreni, vibe kama lote. Na baadaye mdogo mtu Amanda akaa anajiongeza anawapisha, na ile kaka mtu Beni pamoja na dada mtu Anita wakiwa hapa sebreni wanafurahia tu, wana vibe tu, si wapenzi bana, vibe fulani hivi kama lote wakiwa hapa sebreni kwenye sofa. Sasa siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Huku ni chuoni kwa bwana mdogo Timi pamoja na dada Amanda. Timi anakuja kwa Amanda anamwomba msamaha tu kwamba samani, nilikuletea maua pamoja na ile kadi. Amanda kama amekasirika kwelikweli, bado anamuuliza Timi, Timi umeletea maua pamoja na ile kadi, afu kwenye kadi kulikuwa kumeandikwa eti kwamba unataka kulala na mimi. Kwa hiyo ina maana Timi wewe umetengeneza ukaribu tu kwa ajili ya kulala na mimi. Timi umetengeneza ukaribu na mimi, hata sio kwamba mimi girlfriend wako, wewe unataka tu kulala na mimi, si ndio? Timi akanamwambia bibi Amanda, Amanda hapana, usifikirie kama hivyo. Amanda, mimi naye ni marafiki tu, kwa hiyo usifikirie kama hivyo kwamba eti nilikupa kadi na maua kwa sababu mimi nataka tu kulala na wewe halafu nipite hivi. Sio hivyo Amanda, usinifikirie hivyo kabisa Amanda ise. Lakini Amanda kana sema ise, hapana Timi, kwa kile ambacho umekifanya sijapenda kabisa. Kwa hiyo Timi, mimi siwezi kabisa kukusamehe. Dada Amanda akawa anaondoka, lakini huko upande wa pili kwa mshikaji Beni pamoja na Anita, penzi fulani hivi haba kama lote. Hawa wawili wanaendelea kupendana mpaka utawataka. Yaani wakiwa hapa mjengoni wakawa wanafurahia kama nini. Baadaye wanakuja kuzama ndani, basi mshikaji Beni akawa anapewa mbususu ya bibi Anita. Unaambia mshikaji Beni akawa anaichakata kweli kweli. Oya, mshikaji Beni aliisugua mbususu kweli kweli ya bibi Anita hapa ndani. Sasa mdogo mtu Amanda amerejea, anamgongea mlango kweli kweli kaka. Kaka afungui kabisa. Kumbe kaka yanaendelea kuichakata tu kitu huko ndani. Baadaye mdogo mtu Amanda amemaindi kweli kweli, lakini kaka kana mbembeleza tu kwamba nilikuwa na shemeji yako ndani, nilikuwa naichakata.
Kwa hiyo mdogo wangu hebu tulia, kuwa na heshima kwa kakako, sawa? Basi ile mdogo mtu Amanda akana chekelea tu. Ndio hivyo. Baadaye kaka Beni basi akana mtoa Anita, anamuuliza mdogo wangu, mdogo wangu unamwonaje wifi yako? Wifi yako mnyama eh? Wifi yako kawaka, si ndio? Basi mdogo mtu Amanda akana chekelea tu, manake anaona kaka ndio katoka kuichakata kwa huyu dada Anita na ndio anakuja kumtoa hapa mjengoni. Basi dada Anita anachekelea chekelea tu, manake kachakatwa kweli kweli, yani kapata vibe la pesa kama yote. Ikani siku ambayo inafuata, dada Amanda amekuja zake hapa chuo. Bwana mdogo Timi anamsubiria kweli kweli Amanda. Basi kweli Amanda baadaye akana kuja, bwana mdogo Timi anamuomba tu msamaha Amanda kwamba Amanda, mimi naomba nisamehe kwa ile kadi ambayo nilikupa. Amanda nisamehe, mimi sikuwa namaanisha kitu kibaya, kwamba eti mimi nahitaji tu kulala na wewe. Kwa hiyo Amanda nisamehe, eti lengo la kukupa kadi pamoja na maua hata haikuwa ni mbaya kabisa. Kwa hiyo Amanda akana muelewa bwana mdogo Timi. Basi hao wawili sasa hivi wakawa wanaendeleza ukaribu kama kawaida, yani wanaendelea kuwa na ukaribu kama wote, yani kama marafiki. Amanda baadaye anakuja kurejea nyumbani, anamkuta kaka Beni pamoja na Anita wanaendelea kupendana, ili wanakandana kandana tu, manake kaka Beni anampenda kwelikweli Anita na Anita anampenda kwelikweli Beni. Hapa sebreni vibe ni jingi sana. Na baadaye wakija kazini, kati ya Amanda pamoja na Anita wanaendelea kuwa na ukaribu kama wote, yani wanaendelea kuwa na vibe fulani hivi kama lote unaambiwa. Sasa wakiwa wanaendelea kuenjoy hapa ofisini, mara ghafla dada Amanda akawa anashangaa kuona huyu dada mwingine anakuja. Huyu dada Beni, kwa sasa hivi umenikaushia, yani mimi na wewe kama vile hatujuani, wakati mimi na wewe tupo kwenye mahusiano. Dada Anita akawa anagundua kumbe nipo kwenye mahusiano na huyu mshikaji Beni, kumbe Beni ana mpenzi wake mwingine. Dada Anita akawa na mind kinyama unaambiwa, manake Anita alikuwa anampenda kwelikweli Beni na ni kwa muda mrefu kwelikweli. Leo anakuja kugundua kumbe mshikaji Beni hajatulia kabisa, alikuwa na mpenzi wake mwingine na leo mpenzi wake na Beni amekuja hapa kazini. Da, maskini ya Mungu, Anita anaumia kwelikweli. Anita anakuja kurejea nyumbani akiwa na stress kama zote. Basi baada ya kufika hapa nyumbani anamkuta mdogo wake Timi, lakini kuna namna hamuelewi kabisa hata huyu mdogo wake Timi. Timi amerejea hapa nyumbani amechelewa kwelikweli, na dada ana stress kinyama. Anamuuliza Timi, Timi umetoka wapi? Timi anazuga tu, nimetoka kwa rafiki yangu. Rafiki yako gani? Timi hataki kueleza. Kumbe Timi ametoka kwa rafiki yake ambaye ndio mpenzi wake dada Amanda, na dada Anita hajui kabisa. Basi ile bwana mdogo Timi akawa anazuga tu, lakini dada Amanda akawa anasema nitajua, manake leo umechelewa kwelikweli kurejea hapa nyumbani. Siku ambayo inafuata Anita amekuja zake kazini, lakini mshikaji Beni akawa anamuomba msamaha kwelikweli Anita kwamba Anita, yule dada alikuwa ni mpenzi wangu zamani, mimi na yeye tukaachana, kwa hiyo ni ex wangu, amekaa muda mrefu kwelikweli mimi na yeye hata hatuwasiliani kabisa. Akawa anakuja tu ofisini anasema eti turejeane, ila mimi simpendi kabisa Anita. Anita, mimi nakupenda wewe sasa hivi. Yule dada ambaye alikuja ofisini sio mpenzi wangu kabisa. Lakini Anita hataki kabisa kumuelewa Beni, unaambiwa. Anita anakuja kurejea nyumbani akiwa na stress kama zote. Basi bwana mdogo Timi akana kamata simu anampigia Amanda kwamba Amanda, yani nashindwa kabisa kumuelewa dadangu hapa ndani. Dadangu ana stress kama zote, sijui ni kwa nini. Kila nikijaribu kuzungumza naye ana hasira tu, yani kama kuna namna, kuna kitu kimemkuta dadangu. Dadangu hata hayuko sawa kabisa. Basi Amanda akana sema usijali, hata mimi kakangu hapa ndani kuna namna kama simuelewelewi. Kumbe kakake na Amanda pamoja na dadake na Timi hawa wawili ni wapenzi, wamegombana, na ndio maana sasa hivi hawa wawili hawako sawa kabisa. Sasa madogo Timi pamoja na Amanda wenyewe hawajui kabisa, ile wakawa wanakutana wanapiga mastori tu. Amanda pamoja na Timi wanafurahia kwelikweli, manake hawa wawili sasa hivi wana ukaribu kama wote, sasa hivi wanaenjoy tu, naambiwa, yani buruda ni kama zote eti. Baadaye mdogo mtu Amanda akana kuja kurejea nyumbani kwa kaka, anamkuta kakake hayuko sawa kabisa. Mdogo mtu anampa juisi kaka eti, lakini kaka Beni yani kuna namna hayuko sawa kabisa. Anamwambia mdogo wangu Amanda, mimi siwezi kabisa hata kupata hiyo juisi. Kumbe kaka ana stress kinoma. Kaka mtu Beni hayuko sawa kabisa na mpenzi wake Anita, na ndio maana kaka ana stress za dunia kama nzima. Mdogo mtu anambembeleza kwelikweli kaka. Kaka anasema wewe acha tu, yani nachokipitia hapa mdogo wangu mimi hadi nachanganyikiwa kabisa, niko hopeless, akili yangu inasoma nonsense. Yani kaka amekaa hapa mjengoni sasa hivi anawaza tu, manake kaka hayuko sawa kabisa na mtu ambaye kaka anampenda kinoma dada Anita. Kwa hiyo kaka analala tu hapa sebreni na anakumbuka jinsi ambavyo Anita alikuwa anamzingua kwelikweli Beni, kwamba Beni ni mshikaji ambaye hajatulia, ana wapenzi kama wote, na ndio maana dada Anita alikuwa hataki kabisa kumuelewa Beni. Unaambiwa Beni ana mawazo kama yote, na Beni kanaona hapana, hapana, funga safari mpaka nyumbani kwa bibi Anita. Sasa Beni baada ya kufunga safari anakuja pa nyumbani kwa kina Anita, anakutana na huyu bwana mdogo Timi. Timi akana mkaribisha Beni, na ile Beni akanaeleza kwamba amegombana na dada yake na bwana mdogo na ndio mpenzi wake na huyu mshikaji Beni. Basi bwana mdogo Timi akanasema hamna shida, mimi nitazungumza na dada. Dada Anita yeye anashuka zake hapa sebreni, anashangaa mdogo wake Timi yuko anazungumza na mshikaji Beni kwamba usijali, mimi nitamwambia dadangu akusamehe. Unaambia dada kwa jinsi ambavyo anamchukia mshikaji Beni. Dada Anita akana mtimua kabisa mshikaji Beni kwamba Beni, mimi nilikuwa nakupenda kweli kweli, lakini kumbe Beni wewe ulikuwa na mpenzi wako wa zamani, halafu mnakutana mnaendelea kuvibe tu. Mimi nawe Beni sasa hivi hapana, embu Toka kabisa hapa ndani kwangu, toka hapa ndani nitakubonda. Unaambia dada Anita kana mtimua Beni hapa ndani, anamfukuza kabisa, na ole wake akanyage hapa ndani. Yaani akikanyaga hapa ndani ataona kilichomtoa kanga manyoya. Maskini ya Mungu, mshikaji Beni ili akana fukuzwa tu. Siku ambayo inafuata mdogo mtu Timi akana ona hamna shida, basi akana funga safari mpaka hapa nyumbani kwa mshikaji Beni. Timi basi akana mwambia kaka mtu Beni, kaka mtu Beni, mimi nilikuwa na ukaribu mkubwa kweli kweli na huyu mdogo wako pia Amanda. Kwa hiyo Beni, wacha nikwambie kitu kimoja, mimi nakuahidi wewe Beni pamoja na dadangu Anita mtakuwa sawa kabisa. Mimi nafunga safari naenda kukuombea msamaha kwa dadangu na nyinyi wawili mtakuwa sawa kabisa. Beni, ngoja nimwite dadangu Anita ili tuyamalize. Kweli bana. Basi mdogo mtu Timi akana mwita dadake Anita, anakuja kumkutanisha Anita pamoja na Beni. Timi anakuja kumwambia dadake Anita, Anita, unapaswa kumsamehe Beni. Beni ni mshikaji ambaye hana noma kabisa. Beni amenyoka kwa sababu mimi namjua mdogo wake Amanda. Kwa hiyo nyi wawili msameane kabisa. Alafu kitu kingine pia mimi sikueleza, mimi Timi pamoja na Amanda tuna ukaribu mkubwa kweli kweli. Yaani sisi wawili ni kama unaambia dada Anita kana piga makelele. Timi, unataka kusemaje? Unataka kuropoka nini? Ole wenu muendeleze hicho ambacho mnakiendeleza. Marufuku kwa kwenye mahusiano. Nyinyi wawili ni marafiki tu. Lakini baadaye dada Anita basi akawa anasema mimi nilikuwa natania tu. Yaani sasa hivi Anita pamoja na Beni wanapendana kweli kweli, na Anita anawapenda kweli kweli Amanda pamoja na Timi. Basi wakawa wanakumbatiana hapa sebreni. Yaani sasa hivi wanaendelea kuwa na ukaribu kama wote. Timi pamoja na bibi Amanda sasa hivi watakuwa na ukaribu tu kama marafiki. Manake hawa wawili ni kama mtu na shemeji, kaka zao pamoja na dada zao wanapendana unaambiwa. Sasa hawa wawili sasa hivi watakuwa na urafiki wa kawaida tu na si kwa kwenye mahusiano. Walikutana chuo kama wapenzi, kumbe hawa wawili ni ndugu kabisa. Kaka pamoja na dada wamechumbiana. Basi hawa wawili sasa hivi wataendelea kuwa marafiki wakubwa tu na kuendelea kuwa kama ndugu na si kuendelea kuwa wapenzi tena. Basi wakawa wanafurahia kwelikweli hapa sebreni, yaani vibe likawa ni kama lote, yaani wanaenjoy kama nini eti. Mshikaji Beni basi ameshasameana kabisa na bibi Anita, yaani wanafurahia kwelikweli hapa chumbani. Na bwana mdogo Timi pamoja na bibi Amanda hawa wawili wanafurahia kama marafiki. Wanasema so unaona eti tukitengeneza mahusiano kumbe sisi wawili ni ndugu, yaani sijui ingekuwaje. Kwa hiyo sitaendelea kuwa marafiki wa karibu kwelikweli kama ndugu, manake sisi tunapendana kinoma kama ndugu eti. Amanda pamoja na Timi wakawa wanaendelea kuvibe, yaani wanafurahia vibe ni kama la dunia nzima eti. Na kaka Beni pamoja na Anita wanaendelea kuwa wapenzi, wanafurahia hapa sebreni, yaani furaha linakuwa ni kama lote, yaani furaha inakuwa ni unyama mingi sana.
Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo vinega, bora ukae